Hitech TZ.
Habari za siasa, michezo na burudani. Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazojiri hapa Bongo, bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Namba pekee inayokuletea info kali zote zinazokuwa zimehappen upande wa area code 255, nikiwa na maisha upande wa Tanzania. Leo nitakuletea habari za burudani za ndani na nje ya Tanzania, lakini leo nitajaribu kuzungumzia habari za Tanzania peke yake, nikiwa nazungumzia ile ligi kuu ya Tanzania bara msimu huu wa 2019 2020. Ikumbuke kwamba siku ya leo ya Jumapili ilikuwa ni siku ambayo timu ya Simba Sports Club kulikuwa kuna kikao baina ya wachezaji, kamati ya ufundi, lakini bado pia na uongozi wa timu hiyo, na kuweza kujadiliana kuhusu mpango mikakati kwa ajili ya msimu huu wa 2019 2020. Lakini moja ya kitu ambacho wamekifanya ni kikubwa sana ni ile wachezaji wote kuwaonyesha umoja, yani kufanya kitu ambacho ili wote waweze kufahamiana, ili wakiingia uwanjani kidogo isije ikaleta shida. Ikumbuke kwamba kuna wachezaji ambao wanatokea nje ya bara la Afrika, wachezaji watatu wakiwa wanatokea nchi ya Brazil, lakini bado pia kuna wachezaji wengine ambao wanatokea bado pia ni nje ya Tanzania, lakini bado pia ni ndani ya Afrika, akiwemo Kenya, lakini bado pia na nchi nyingine. Ni kwamba wachezaji hao leo walikuwa na zoezi la kufahamiana kiundani zaidi, lakini utaweza kucheki video ya style wanaoitumia ili wachezaji waweze kufahamiana. Lakini bado pia kikao chao cha leo kuna baadhi ya mambo ambayo yalikuwa yakizungumziwa. Kwenye picha hapo wanaonyesha mjumbe wa bodi ya wakurugenzi Hussein Kita akizungumza kuhusu kanuni za kazi kwa wachezaji. Lakini bado pia kuna afisa mtendaji mkuu Clatous Magori akijibu maswali ambayo alikuwa akiulizwa na wachezaji, huku pia kuna mjasiriamali Anthony Ruvanda akizungumza kuhusu matumizi ya pesa na namna ya kuweka akiba kwa wachezaji wa benchi la ufundi. Lakini bado pia baada ya hapo wameweza kupata chakula cha mchana wachezaji wote. Nadhani hapo kwenye picha ukiona wakiwa wanachukua chakula, lakini bado pia wakiwa wanakula. Issue nyingine ni kwamba wameonyesha mchezaji ambaye ametoka timu ya Yanga Sports Club lakini na kuhamia timu ya Simba Sports Club, mchezaji Gadiel Michael, kwamba kuna kitu wameandika hapo chini kwenye upande wa comments baada ya posti hiyo ambayo imepostiwa na timu ya Simba. Yeye alikuwa ameshikilia kijiko lakini alikuwa hajaanza kula. Na kuna baadhi ya watu wameweza kuweka vitu fulani hivi vi caption hapo chini kwenye upande wa comment na kusema hivi, kuna vitu Gadiel anahisi kama anaota. Yaani kabla hajaanza kula wanasema kuna vitu hapo ni kama anaota. Nadhani picha kama unavyoona. Lakini nisio mwongeaji sana, ni kwamba nakuwekea ile video wakionyesha wachezaji wa Simba.
Piga mistari katikati, piga mistari katikati. Wacha. Tayari? Katikati. Ile iko chini ya mtu.
Chaba, umaliza? Ah, mimi tena professional. Eh?